Kuja naye kaweka panga nyumbani kwangu, na saa hiyo hata naambia Mungu, hata niko karibu kuanza kulima na nikinunua panga iko sawa, lakini ilikuwa inaongea spiritual na physical. Spiritual, unani understand? Spiritual na physical. Sasa hiyo panga tukakaa, nikafanya kazi naye polepole. Mtu mwingine akaja akaniomba hiyo panga hapa, akaenda akatupa. Akaniomba panga hiyo, akaenda akatupa. Panga ilipotea hivi, ilipatiwa vijana wakaenda kukata nyasi, nyasi ya ng'ombe, wakaiacha barabarani, ikachukuliwa na mwingine. Unani understand? Hata ule nilipea afikiriagi ni yeye nilipea, lakini anajua nilipea fulani. Ndea kwamba nikaambiwa panga iliwachwa njiani, ikatwa nyasi, ikapotea. Nikaenda nikanunua hii sasa. Hii ni panga ya pili. Panga ya pili. Kanunua hiyo. Hii ingine nikinunua ile nilinunua hata sikuwa na maana yake. Ninunua kwa maana hii imepotea. Lakini roho yangu yote iko kwa hii panga. Hata saa hii imepotea, nasikia uchungu sana. Nikikumbuka hiyo nasikia uchungu. Kwa maana hii ni ya agano. Nilinunua baada ya hii ingine kupotea. Sasa katika ulimwengu wa kiroho ina mafunzo mengi na sitawafundisha mafunzo mengi na sitawafundisha kwa wakati huu. Lakini sasa nilikuwa nasema hivi, hii chupa ikikwisha hivi, na jambo Mungu atakuwa amefanya hapa nzuri na ingine mbaya sana. Na mraya unasikia hii chupa isha. Haya, jambo lingine tulihamia pale kwa nyumba hii ingine, tujue vile itatengenezwa hiyo nyumba. Na vile Mama Kefi amesema tujitolee, tutoe hizi dirisha tuweke. Na kuna mtu mmoja alitoa pesa na akasema kama kwa mapenzi yake, kama angeulizwa ingetengeneza hizi dirisha hizi, na hiyo pesa nimeweka. Sasa mkijaribu kuongeza ingine, tutaweza kuona kitu kidogo tumefanya. Kwa hivyo Bwana awabariki. Habari ya mchezo ya Mungu imekwisha. Habari ya Mungu, Mama Ng'ethe, habari ya mchezo ya Mungu imeisha. Imeisha. Tumepewa nafasi kubwa ya kuharibu na kutengeneza. Kuharibu, kutengeneza. Hapo kwa nini? Nataka hapo sasa ujihoji, kwa nini tulipewa nafasi ya kuharibu na kutengeneza? Ni nani anaweza kuwa na hiyo nini? Kwa nini tulipewa hiyo? Kuharibu, kutengeneza.
Kuna mtu ataweza kuwa akiharibu ni ujinga, Mungu amwangalie aone ziko sawa, hizo vitu zimesanitiziwa.
Msanitiziwa.
Nasema Mungu ataweza angalia mtu, kuna mtu ataweza haribu ni kwa sababu ya ujinga. Mungu apeane nafasi aone kana kwamba mtu huyu akifunzwa ataacha mambo haya. Kwa hivyo
Futa microphone. Ndio. Kufuta microphone isiongee sana.
watu wengine wataweza kuwa walianza wakaharibu na walipofunzwa wakaacha. Lakini kuna watu waliharibu na hata walipofunzwa wakazidi kuharibu sana, kwa sababu katikati ya hata ya kufunzwa wanapata mbinu ingine mpya ya kuendelea kuharibu. Sasa Mungu anaona, anafika wakati anaona sasa hawa ni wakatili, wale wa kuacha waliacha kitambo na wale hawakuacha Hao wamekuwa wakatili. Sasa ndiposa Mungu anasema kuna wakati huo wa kuharibu, anaangalia wa kuacha na kutengeneza, anaangalia.
Nani mwingine ana ufunuo kuliko hiyo? Si kuliko hiyo, ingine tofauti na hiyo. Nani mwingine? Nani mwingine? Hii kitu haina sanitizer. Haina. Hakujaongezwa. Haya, sema.
Kuna mtu anaweza
Kuruta microphone isiongee sana
kuna mtu anaweza kuwa
Kwenda hapo kwa cupboard angalia hizo chupa.
kidogo.
kuna mtu anaweza kuwa hajui, yani tuseme anafunzwa lakini hajui anaharibu, lakini
Pale juu. Ziko kwa nyumba. Kwa pasta.
Ajui?
Anaharibu.
hajui anaharibu, lakini kunafika wakati anajua sasa, yani kuna njia yenye mtu anaweza pita na asiharibu kazi ya Mungu. Juu sasa amefunzwa, ameshika, sasa hataki kupitia hiyo laini, anatoka hiyo laini, anaenda sasa hii ya kutengeneza. Na kuna mwingine anaweza tu kuanzia tu mwanzo, kazi yake tu ni kuharibu. Hata akifunzwa hawezi ona hayo mafunzo, anaona tu bado kuharibu tu ndio kazi yake. Na kuna mtu mwingine anaweza funzwa na anashika na anaweza tengeneza mambo yote.
Yes. Bwana wabariki kwa ajili ya huo. Bwana awabariki. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa amengojea. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa amefanya nini? Ndiposa wakauli, wale ambaye ni wakauli na wamekata kauli, wajulikane ni wao wamekata kauli, na kuna upande ule wanafanya kazi nayo, na wale ambaye ni wa kutengeneza wajulikane vizuri, hawa ni wa kutengeneza, watu ni wa kuharibu. Sasa katika maandiko inasema ya kwamba sio wote wamwitao Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa Mungu. Sio wote wamwitao Bwana Bwana, hao hawatakosa, watakuweko, na hata wakati wa Yesu walikuweko, watakuweko. Nataka kuona tu maandiko kidogo hapa. Timotheo wa pili kuanzia 4. Timotheo wa pili kuanzia 4.
Ngapi?
Timotheo wa pili 4 kuanzia 1. 4 kuanzia 1.
Na kuagiza mbele za Mungu na
Patiana huyu mtoto.
mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Niendelee.
Endelee.
Lihubirini neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa.
Umesema Timotheo ngapi? Wa pili ama
Wa pili.
wa pili?
Niendelee.
Endelea.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote, na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati
Nataka nani asome? Haya, mtoto wako wapi? Mtoto asiwe na microphone. Mahali popote iko microphone, mtoto atumie.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye kuhukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Ihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana itakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Kwa maana mimi sasa namiminiwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki.
Amen. Bwana wabariki.
Amen.
Hapo umeshika namna gani hapo? Unashika namna gani? Rudia, rudia maandiko.
Na kuagiza mbele za Mungu,
Na kuagiza mbele za Mungu. Ni nani huwa anaambiwa anaagizwa mbele za Mungu? Ni mwenye haki. Mnanielewa? Mwenye haki anaagizwa Mungu. Soma.
na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye kuhukumu,
Na mbele za Kristo Yesu,
atakaye kuhukumu walio hai na waliokufa,
Hukumu waliye hai na waliyekufa, huyu Yesu.
na kwa ufalme wake.
Kufunuliwa Kristo na ufalme wake.
Ihubiri neno, uwe tayari.
Sikiliza sasa, hubiri neno, uwe tayari. Tayari ya nini? Sasa hii ni tayari ya nini? Hubiri neno na uwe tayari. Mnaniunderstand? Kukabiliana na mambo yoyote yatakaye kuzingira. Mnaniunderstand? Uwe tayari. Pawe watu wa aina gani, pawe nani ama nani, uwe tayari. Wakijibu vibaya, bado utavumilia uwafundishe. Mnaniunderstand? Wakileta maneno mabovu, bado utawavumilia uwafundishe. Kisha ukiwafundisha sasa, kila mtu atakata njia yake iliyomleta katika nyumba ya Bwana. Unaniunderstand? Katika nyumba ya nani? Ufundishe na uwavumilie, ndiye kila mtu mbegu yake iliyo ndani yake imefichika itoke, ijulikane, huyu ni wa Yesu Kristo, huyu ni wa Shetani. Unaniunderstand? Hiyo sasa kuvumilia, ndiye maana tunakuvumilia, ndiye maana tumekuwa tukivumilia nani sana, lakini itakuja fika mwisho kuvumilia kutaisha. Kuvumilia kutafanya nini? Kutaisha. Soma.
Ihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa.
Sasa nataka uone wakati hawataki neno la Mungu lihubiriwe, bado wewe unafanya nini? Unaniunderstand? Usiwahi kusema sitaenda pale kwa sababu Jumapili walikuwa wananisengenya. Hapana, wewe si mhubiri wa Mungu. Wakati wamekusengenya, wamekudhihaki, wamekutukana, wameleta matusi, siku hiyo ndio unakuja hapo na fujo. Unene neno la Mungu ili wale wamepotezwa na wao hawataki Mungu wajue Mungu. Amen. Uhubiri neno la Bwana wakati unastahili na wakati usiostahili. Haleluya. Sasa hiyo sasa ni ya wale watumishi wa Mungu, si watakataka. Ambia mwenzako hiyo si ya takataka. Si ya mtu amekuja kanisa kusaidiwa.
Ni mtu amekuja kanisa kutetea Yesu apate uzima, na wale watasikia lile neno la Bwana wapate uzima. Unaniunderstand? Hiyo si ya takataka hiyo ya wengine, hapana. Hiyo ni ya mtu ambaye amekata kauli kutumikia Mungu mpaka kufa, asengenywe, awekelewe nini, bado hawezi kusimama, atatumikia Mungu. Watu wengine ati mimi unajua niligojeka, hawakuja kuniangalia, mimi najua sijui nini, hawakuja. Wewe enda mahali unaenda, enda mahali unaenda. Hao watu hawatishiki na chochote, hawajali ulisema nini, hawajali ulifunga nini, lakini wanaendelea kunena neno lililo la Bwana ambaye ni neno la kweli. Nashukuru kanisa letu ufunuo huo, ukweli wa neno, ukweli oma wa kiugo. Nĩmũranjigua? Hiyo neno usicheze nayo mpaka mbinguni inajua hiyo ni nini. Na ndiye maana mambo yale yanatendeka hapa, unanielewa? Mambo yale yanatendeka hapa ni ya ukweli wa neno la Mungu. Isingekuwa hivyo, hapa hakungekuwa kuna neno kwa lugha, maana dini zote zimekataa Mungu. Makanisa yote mapasta hawataki Mungu. Makanisa imekuwa yao, si ya Mungu. Na wakisikia mahali Mungu ananena, wanaleta shida, wanaleta wanaanza kuomba kuharibu Mungu, lakini hawajui kuomba watu wa Mungu wabarikiwe ama wapone, lakini wanajua kuharibu. Sasa hapa kura si ya kufanya maziwa hiyo, kura vote. You know what? Kura yako mahali umetupa, umechagua nani? Mungu ama shetani? Itadhihirika wazi. Mnanielewa sana? Na hakuna mtu atasema ati wewe nini, itadhihirika wewe umechagua Mungu, kura yako umepigia Mungu ama umepigia shetani. Ukiwa umepigia shetani pale, sasa sisi kukutoa na ni kupenda yako na ni wewe mwenyewe unataka kukutoa pale, hatuwezi. Ikiwa ni confusion iliingia, tutakutoa. Kama ni kauli umekata, sasa hiyo lazima upate mshahara wake, na mshahara umefika. Ehe. Na Mungu hafanyi kazi ovyo ovyo. Mungu anafanyaga kazi na mpangilio. Unaangalia sana vile tunafanya kazi, tunaruka hii, tunaenda kufanya ile, tunaruka hii, tunaenda kufanya. Hapana, Mungu hafanyi kazi namna hiyo, anaendaga kwa mpangilio. Unaniunderstand? Sasa tumefika hapa, tumefika kukanya, tumefika kufanya nini? Tumefika mpaka afike kwa kauli yake ya mwisho ya kupiga. Soma.
Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Sikiliza, sikiliza. Hebu rudia pale.
Karipia, karipia nitakunegenia. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
Hawa watu maandiko nasema uwaongeleshe bila kuwapembeleza, lakini bado uko na amani. Unanielewa? Kwa sababu kama utakuwa bila amani, hata wengine utawafukuza kabla ya siku zao, si utawafukuza. Lakini Mungu anaambia uwape neno lake bila kuwapembeleza. Bado wewe pia ukiwa mvumilivu, kukuwa mvumilivu ni kusema nini? Ni kusema ya kwamba huyo mtu utamngojea wiki ingine na ingine na ingine mpaka uone amebadilika. Mnanienda sana. Lakini bila uvumilivu utamfukuza. Utamwambia toka enda na utamfukuza. Lakini kuvumilia kule ni kwa sababu asije akasema katika kesi ya Mungu, mimi sikupewa nafasi ya kujua lile neno lako, nilifukuzwa kabla hatujajua. Sasa Mungu anajua ya kwamba wewe sio hivyo, umesikia neno, umelisikia kabisa, umefafanukiwa na neno, lakini umeenda pale nyumbani umepanga vile utafanya kesho. Neno umelijua ndio hili, umeliweka kando, unachukua lile lako kwa sababu wewe umetumwa na Ibilisi. Umetumwa, na ndio nilisikia nasema hapa pasiombee mtu hata mtu. Isipokuwa wale ni watu nilisema. Sasa umetoka pale tu kuharibu. Sasa wewe hujui vile kazi ya Mungu inafanyagwa. Ukikuja hapa utaleta tatanishi. Tata.
Utaleta utatanishi na utarudisha tu mahali tulikuwa. Utarudisha mahali tulifanya nini?
Ilikuwa.
Sasa kulingana na hayo mambo, hiyo ndio kuna hata kwa shule ukianguka mtihani uendaje mbele, unarudi nyuma. Unarudi nini? Unarudi nini?
Nyuma.
Nyuma. Nikasema kabla haya mafuta kuisha, basi kuna kauli Mungu atakuwa amekata hapa mbaya na kauli nzuri. Mbaya mbaya na nzuri.
Nzuri.
Mbaya na nzuri. Usione ati ni ujinga tunafanya hapa. Huyo ni Mungu Baba, huyo ni Mungu Mwana, huyo ni Mungu Roho Mtakatifu. Yeyote atakuwa hana Mungu Baba na hana Mungu Mwana na hana Mungu Roho Mtakatifu, hapa ni kinyume na yeye. Shiro uone hapa unaingia huko kando. Linda hapa ujichunge. Unaona hiyo msalaba nimeweka hapa, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mnanienda sana kwa sababu togodhare imekwisha. Togodhare sasa Mungu ametoa kauli ya kupiga, ametoa, lakini ni wa mpangilio. Mungu ni wa asije akaulizwa na mtu mmoja, mimi Bwana sikufanikiwa na lile jambo na nikamalizwa kama. Kwa nini Mungu alitengeneza Sabina? Alitengeneza Sabina ili Nuhu ama Noa asije akamwambia mimi nilikuwa nimekuamini na ukanimaliza pamoja na wenye dhambi. Mungu hataki kesi ya mwenye haki. Mnanielewa sana? Hataki hiyo kesi ya mwenye haki. Mungu hataki. Atukamuuliza maswali ati nini nini ilifanyika? Hapana, hataki hivyo. Akasema Sabina itengenezwe ili Nuhu aokolewe. Unani understand? Hili ni jambo la kutubu ni kama litakuwa ni la kulazimishwa, hakuna kazi. Unani understand? Kulazimishwa ni kusema nini? Unalazimishwa kamoja leo, unaondoa. Ukifika nyumbani unarudisha. Kesho unalazimishwa kingine, unaondoa. Lakini mtu wa kutubu anaondoa yote safari moja. Sasa hapa Roho Mtakatifu atakuwa kila Jumapili ndiyo kuja hata nani mliongea, utatolewa mpaka underwear. Underwear. Utakuwa umetolewa nguo chawa zote, nini zote, utolewe mpaka sadaka. Hapa. Siku ya aibu imefika. Siku ya sasa Mungu apembelezi. Nataka kuona nikiwaaibisha ni wao wanaharibia kazi ya Mungu, watabadilika. Bado Mungu anangojea wabadilike. Mnanielewa nini? Mnanielewa? Bado Mungu anafanya hivyo. Kama angetaka hivyo angeomba wengine tuwasike pale. Na bado hiyo inakuja. Hiyo inafanya nini? Inakuja. Unanielewa sana? Lakini sasa ni uaibishwe. Heri upewe uzima kama umeaibishwa, uaibishwe ubadilike upate uzima kuliko ukose kuharibishwa uingie jehanamu. Unanielewa sana? Sasa hapa maandiko hii wanenewe haki. Mshahara ya wenye kazi ya Bwana uko, mshahara ya kazi ya shetani ya kuharibu iko. Iko. Unanielewa sana? Na sisemi uko mbinguni, hapa dunia iko. Hapa mnanielewa sana? Hapa nini? Dunia iko. Inaanza hapa. Ndiposa twende tukapewa uzima. Wanafunzi wakauliza Yesu, wakamuuliza, sisi tumewacha mabibi zetu na mali zetu, tutafanywa nini? Akawaambia, mtalipwa hapa duniani mara mia. Mara
Mia.
na huko mbinguni mpate uzima.
Uzima.
Mara ni wale wameacha, si wale wamegeni, wameacha kazi zao, wameacha bibi zao, watoto wao, wakaenda kuhubiri.
Mia.
Wakaona watu wale wengine wote hawa kufanya kazi zao na sisi hatufanyi kazi zetu. Wakauliza Yesu hivi, wakaambiwa hapa mara mia. Kwa hivyo nikisema utaendesha Mercedes, hiyo ni haki, nina haki, lakini si wazimu. Ukinunua hiyo Mercedes nayo wazimu, itakuwa wewe mwenyewe, itagongana ukufe. Ni sanduku. Unanienda sana?
Lakini wenye haki amesema mara 100. Sasa hata si ya mbegu mara 30, mara 60, mara 100, si wanafunzi hawa hiyo ya mabegu hiyo kazi yako ile umefanya. Ukifanya utalipwa hivyo, ukifanya mara 60 utalipwa hivyo, ukifanya mara 100. Lakini ya wanafunzi sio hivyo. Wanafunzi wa utalipwa hapa duniani 100 kwa 100. Kwa hivyo wewe unahitajika kuwa magari. Watu ambao hawana tashwishi mpate magari, na nawatangazia Mungu awabariki na magari.
Amen.
Mungu awabariki na mashamba na maploti.
Amen. Amen.
Mungu awabariki watoto wenu.
Amen.
Hiyo ndio Mungu mara 100. Na mara 100 si gari, ni ndege. Unanienda sana? Saa ingine wewe uko na mara 90 utapata ndege. Kwa ndege ni mara 100. Mara 100. Wewe utakata gari ya tukutuku hiyo. Gari za aina aina aina. Mnanienda sana? Ukifika 60 unaanza kupata sasa gari nzuri ya kifahari. Ni saa hii tu mimi mtaniona hapa na gari ya kifahari. Ni saa hii tu. Na inakuja gari nzuri. Kama Mungu amesema mara 100, hakuna ingine, mara 100. Katika hesabu hakuhesabiwa mara trilioni, ilihesabiwa mara 100. Kusema hakuna mwisho ingine, mara 100. Unaelewa sana? Kwa hivyo hii kazi unaona tunafanya si ya bure. Haleluya. Ni kazi ina malipo makubwa. Hebu soma kidogo pale.
Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima.
Maana sasa umeambiwa uhubiri ukivumilia, usifukushe mtu hata moja, ukivumilia, uhubiri ukivumilia, ndiye washika wajue. Maana wakati huo mwingine kutakuja watu na wamekuja, si kutakuja, wamekuja. Soma.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Itakuja wakati watakataa mafundisho ya Mungu na wataikataa kabisa kwa kweli na roho.
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe.
Ila kwa kuzifuata nia zao. Nia zao ni nini? Kama sitaongoza hii kanisa, kama sitaongoza hii kanisa, hakuna mtu ataongoza. Unakaa unanienda sana. Kama si ni sababu, ni pesa, ni anapitia kununua na ni furahi. Nikawa na amani. Kwa ajili ya sababu wenyewe. Hawataki, hawataki, wanataka yao. Mnaelewa vile maandiko yanasema? Watakuja na si watakuja. Wakikuja wakitaka uzima, na hao wamekuja wakifanya biashara. Na kila chochote watatoa, hawatatoa Mungu, watatoa mamlaka katika nyumba ya hata mamlaka ya ile nyumba ya Mungu watapata wanyang'anywa.